Viongozi wa chama cha CCM safi. Wale wengine sisemi kwa sababu nitayasema yao. Sasa niseme, mimi ndiye niliyekuwa kinara wa kata hii, mkuu wa mkoa, mimi ndiye niliyekuwa diwani wa kata hii. Nimefanya kazi ya kueneza siasa hii bila mchango wowote wa mbunge wa jimbo la Arusha mjini, bila mchango wowote wa meya wa Arusha mjini. Yaani tulipokuwa huko ilikuwa ni kuumia kweli kweli. Sasa tumeumia kwa sababu tulikuwa tunataka kazi njema tunazoweza kuzishuhudia kwa macho yetu na familia zetu zikiona kazi njema. Tumejaribu, tumejaribu, lakini tukaona mzigo anaoufanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mzigo ambao hauna kifani. Sikiliza, maana kuna machakubenga huko wanasema sema. Leo tunataka tuwaeleze tu hali halisi. Wakasema hawa watu wanasema wanamuunga mkono rais, walitaka tumuunge mkono nani? Hili jengo mnaloliona hili ni msimamizi mkuu wa mkoa mkoa, ni msimamizi mkuu wa mkoa wa wilaya, msimamizi mkuu, mkurugenzi wa jiji. Je, hawa wamechaguliwa, wameteuliwa? Mbona walishinda huku kila wakati? Mbona mbunge hatukumwona huku akishinda huku? Naye mbona hatukumwona huku? Mimi nilipokuja huku niliandikiwa barua, jieleze kwa nini ulishirikiana na serikali. Walitaka nishirikiane na wazazi wao. Leo nataka niwaambie kazi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli zimetukuna sawasawa. Kazi za wateule wote zimetupata sawasawa. Tulishindana na mkuu wa mkoa, tumeshindana na mkuu wa mkoa hapa, ametupiga mkoa tukaanguka chini. Alitupiga kwa kazi zake njema. Tulishindana na mkuu wa wilaya ya Bagamoyo, wakati mwingine tunasema tutazuia mikutano yao, wewe utacheza na dola wewe. Alafu wanasema tunakwenda kuzuia, wewe wanaingia mitini, wanatutanguliza sisi. Mimi nikawaambia chezeni watoto wenu, sio Credo Kifukwe. Huyu ni mtoto wa wengine, ili muone hawa watu ni waajabu. Walienda wakapiga picha nyumba ya mkuu wa mkoa kule, na mwenyekiti wa mtaa huu akiwa shahidi. Leo anasimama hapa naye anataka kumpigia mkuu wa mkoa makofi, wakati huyu ni mnafiki wa kwanza. Mimi mwenyewe nimemtoa huyu akiwa fundi wa magari ya rangi pale Mbauda, nikamwambia twende, nitasimama jukwani nitakunadi utashinda. Nimemnadi kwa gharama zangu. Leo hii eti anasema bila mbunge hatuwezi. Unamjua mbunge wewe? Mimi ndio nimempokea mbunge akitokea huku. Nilijiunga kwenye kile chama 92. Mbunge tumempokea kutokea TLP, meya tumempokea kutokea TLP. Huyu anayejifanya mwenyekiti juzi tumemwokota kutoka rangi magari hapa. Leo naye anasimama na ikosoa serikali. Mimi nilimwambia juzi wakati wanakosoa serikali hapa, nilimwambia tutaiomba serikali ya Magufuli impeleke hata form 2. Form 4 hawezi, form 2 tu akaangalia ile elimu kidogo, maana elimu yake darasa la 7 huyu. Na kama atabisha kwamba mimi sikumleta na sikumpokea, mahakama iko wazi aende pale. Nimemnadi na gari langu likaharibika kwa sababu yake huyu. Sasa nataka kuwaeleza wananchi kwamba hakuna chama imara Na chama makini kama Chama cha Mapinduzi. Leo wako Safari Hoteli pale. Leo hii wakawa wananipigia simu asubuhi, wako pale Safari Hoteli, wanasema sasa bwana, itakuwaje huko? Nimewaambia Mlioti ni ngome ya CCM sasa. Kampeni zinaanza tarehe 27, watatuona, watatuona, tutawachakaza mchana kweupe na tutawashinda, hawa watapata kuona hawa. Kazi yao itakuwa ni maneno ya kutishia. Mimi walinitisha sana hawa, wakimtumia huyu mwenyekiti kuja kuwa hapa nyumbani kwangu wa kufahamu.